Mwendeshaji pikipiki mmoja ambaye jina lake halijaweza kufahamika inaarifiwa amegongwa na gari mali ya serikali katika eneo la mataa ya Triple A mkoani Arusha. Kwa mujibu wa mashuhuda wa ajali hiyo, wamesema chanzo cha ajali hiyo ni kutokana na dereva wa gari la serikali kupita kwa mwendo kasi wakati mataa yakiwa hayajamruhusu.
Bana, mimi naitwa Gwai bwana. Nilikuwa nimekaa zangu kwa shona viatu hapo sheli hapo. Kidogo nikaona gari ya serikali imetokea kule upande wa kama unatokea kwa Idi kule. Hawa watu walikuwa wanatokea hapa chuoni, hapa tekniko hapo, walikuwa wamesharuhusiwa kupita. Sasa gari ya serikali ikawa imefoji kama kupita hapo. Huyu bodaboda ni kama alikuwa amemwachia kupita, lakini jamaa bado akawa amembana. Umeona bana? Tukaa kidogo tumekaa hapo. Tumeona bodaboda kashapigwa tayari. Ile kupigwa ni kama bodaboda alitaka kumwachia lakini akakosa nguvu ya kumwachia. Umeona bana brother? Sasa huyu jamaa hapo ameanza kumpigia pale kwenye mataa mpaka hapa. Mtu kafunyika mguu mmoja, amevunjika mara tatu. Mguu mmoja. Anamburuzaga tu chini hapo. Na ile gari unavyoona ile gari ile imebondwa ni yani ile sio pikipiki, ni mwili wa mtu ndio umembonda kwenye ile gari pale. Ndio imebonda pale.
Mataa alikuwa ameruhusu au vipi?
Mataa alikuwa hajamruhusu kupita hiyo gari ya serikali. Kusema ukweli, ilikuwa haijaruhusiwa kupita pale gari ya serikali. Ile gari ya serikali imeforce kupita pale. Mwezi wa Ramadhani jamani, tusiongee uongo. Ile gari ilikuwa haijaforce kupita pale. Boda boda alikuwa ameruhusiwa kupita na magari mengine yako nyuma. Yale magari mengine yamesimama alipoona ajali ilipotokea.
Dereva bodaboda yupo wapi kwa sasa?
Yuko hospitali. Yuko hospitali, nafikiri ni hapo hapo Mount Meru amepelekwa.
Hospitali gani?
Na hali yake ni mbaya sana brother.
Hali.
Na sisi kama mabodaboda inabidi tuweke ushirikiano brother, kwa sababu ni mbaya imetokea na ishakuwa ni mbaya zaidi. Umeona bana brother? Na hata tukiwa hapa tunaangalia tuone askari yoyote akipima hapo. Maaskari wanafanya mambo yao, wamekaa kimya tu maaskari. Sisi tumeongea mpaka sauti zimepotea brother, kiasi kwamba ingetakuwa ile gari sasa hivi inawaka moto.
Sasa raia anakuja anakunja kuna, alafu kuzi anatokea huko na manigani yake amenatisha, alafu hajacheki hata mataa amekaaja, ameruhusiwa hajaruhusiwa. Anakuja tu anaunga na mia, si wanataka watu wenyewe ni walevi wenyewe wanaendesha magari huku road. Sasa jombe wenyewe amewaka wenyewe, alafu anakuja kutuendesha magari, wanataka watumalize nini?
Kwa hiyo mwenye gari ya serikali alikuwa amelewa.
Wanadai kwamba alikuwa amechangamkaga, sio kwamba amelewa, yani alikuwa amechangamka ile kiasi. Sasa unajua ukishachangamka na ili jua yenyewe si ni mbaya.
Kwa hiyo katoka spidi 100 100 kwa alipotoka hapo.
Yeye ametoka na spidi 100, wanasema ni spidi zaidi ya 150 ametoka nazo huku mpaka huku. Amekuja amepiga, hebu piga, hebu piga, hebu cheki kwanza distance ilipotoka kule Jomba mpaka huku.
Mimi naitwa Gerard Ngaro, ni mwendesha pikipiki, tunapaki pikipiki Triple A pale kituo cha Checkpoint B. Ajali jinsi ilivyotokea, tumeishuhudia ajali kabla haijatoa ajali. Gari ya serikali imetokea upande wa Ngaramtoni inaelekea Mianzini kwa spidi zaidi ya 100 na 100 na kitu. Dereva bodaboda ametokea Mianzini, anakata Bea bypass kuingia Sheli ili aelekee kuelekea Silent. Kwa hiyo kagongana uso kwa uso na hii gari ambayo ilikuwa spidi sana. Kwa hiyo tumeshuhudia ajali kabla ya kutokea, na chanzo ni ya gari ya serikali ambayo ilikuwa inaendesha spidi sana.